Kwa wenzangu Rashid naye Nancy Onyancha ambao washawasili hapa wakueleza yanayojiri kwenye magazeti, maanake tayari nikitupa jicho kwenye gazeti la The Star naona zile ahadi za wale baadhi ya Wakenya tu ambao walikuwa wameahidiwa kupelekwa nchini Russia kule, bado familia zao zinalilia haki zikiomba tu serikali ifanye juu chini kurudisha tu wapendwa wao ambao wamepelekwa katika nchi hiyo na kuingizwa kwenye ama inakisiwa kwamba wameingizwa kwenye kundi ama jeshi la kupigania kwenye vile vita vinavyoendelea. Na vile vile tunatarajia kwamba hafla ya kusherehekea miaka 20 ya ODM ing'oe nanga hii leo kaunti ya Mombasa. Tayari baadhi ya viongozi, wawakilishi na mashabiki wa chama hicho waliweza kusafiri hapo jana kuelekea kaunti ya Mombasa. Lakini mtazamaji, acha nipatie wenyeji usukani. Rashid kwako, Nancy Onyancha, habari za asubuhi. Haya, jukwaa kwenu.
Unajua umetusalimia sote wawili. Sasa sijui nani aitikiwa kwanza, maana umepiga Nancy ukapiga Rashid, lakini ngoja kwanza. Mato amekwambia engage Rashid, kumaanisha kuna engagement hapa mimi na wewe, sio?
Niambie.
Haya, sasa engagement, wewe unataka nikuletee ng'ombe ngapi?
Ng'ombe.
Si Mato amesema you engage Rashid, which means there is an engagement.
Wewe unaweza mudu ngapi ukiangalia hivi?
Kalonzo alipeleka Opoda Farm ng'ombe 100. Kule kwa wasichana tukipeleka ndama mbili ziko sawa?
Ndama zenyewe Rashid, yani umenishusha, umenifikisha kwa ndama.
Si ndio zikue vizuri eh? Unajua ukiletewa yale ambayo ashazeeka tena kule kwenu wajua watu watakatakata wale nyama na mnazi. Lakini tukileta ndama watazichinja vipi? Ndio zinaanza kukua pole pole.
Kwa hivyo wachukue ndama, ulete ndama zianze kufugwa tena, ndo waje waanze ku...
Pole.
Jamani, sio ni hasara.
Ukikuwa nazo za kuwa.
Waleta na nyasi ama?
Tena ile nyasi ya agriculture. Unajua kuna nyasi za nyasi, sitachukua Nancy Nancy. Kidogo niseme nyashi.
Nancy, hebu nitetee.
Sure.
Nancy, ujambo?
Sijambo.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana. Amesema kwenu kukipelekwa ng'ombe kubwa mtakula.
Ati wanasema hivyo kwa sababu sasa wanasema alete ndama, sijui kwa sababu jina langu ni Kasichana, kwa hivyo nastahili vitu vidogo ama ni vipi?
Na unajua siku hizi mahakama ilisema mkiachana mtu anakujia mahari yake, so mtakuwa mmemfugia hizo ndama zishakuwa ng'ombe. I think hiyo ndio plan ya Rashid.
Mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 1 kamili juu ya alama, hiki ni kikosi cha Kudzacha. Martin Njeru, we Mato, nilikwambia mimi niko na kinyozi poa nikupeleke na usikii. Anatuambia tuende mapumziko. Anasema tuende mapumziko alafu tutakaporudi tutasonga mbele. Leo nimemwona Gladys Mudhini amekuja. Awa kule kwao Nancy, kabla kwenda break, kama mwenda safari, kama mko karibu na kufika, atakwambia tu nova. Sasa unashindwa ni nini? Anakwambia ni hapo. Tukifika hapo mbele anakwambia nova.
Mnaenda mnavuka mito, mnapanda milima.
Bado tu anakwambia ni hapo mbele nova. Tunaona ule mama aliulizwa na Ruto, wewe unaishi wapi? Ati ni hapo juu. Ni hapo juu.
Ni hapo juu. Na ukiangalia hapo juu hauoni nyumba.
Pumziko fupi mtazamaji, tunarudi. Naam, mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu sana kwenye mpango mzima wa Kudzacha, ikiwa ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tayari Kasichana alikwisha ifunika na taarifa ya habari, lakini kwa sasa ndo kwanza mkoko na alika maua. Karibu sana kwenye Kudzacha mpenzi mtazamaji, tukuangazie baadhi ya taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele katika magazeti ya humu nchini, ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi Novemba mwaka wa 2025. Hii ni Kudzacha na usipime, jeshi liko kamili. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, lakini katikati niko naye mzungu kutoka Kisii,
Karibu mtazamaji kwenye Kudzacha, naitwa Nancy Onyancha, tuweze kuchambulia yaliyomo magazetini, na mimi hapa niko na gazeti la The Standard.
na mbali kabisa tunaye Kasichana. Kasichana ni bomba we, namlaiki ni bomba we, aya dariguta tarinenepe. Mimi ninayo nakala ya Daily Nation. Kasichana, upande wa kuwako.
Niko nayo nakala ya The Star.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zimepatiwa kipaumbele, ukiangalia ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily Nation jana, wale wakuu wa kanisa ama mabishop wa kanisa Katoliki, ambapo jana walikuwa na kikao na waandishi wa habari na walizungumzia maswala kadha wa kadha. Miongoni mwa maswala ambayo waliyazungumzia, wakisema kwamba kidogo wanahisi katika idara ya elimu kuna tatizo na linahitaji kufiksiwa, na vile vile pia wakasema kwamba maswala yanayotatiza huduma za afya hususan maswala ya SHI, maswala ya SHA yaweze kuangaziwa, na vile vile pia waliweza kuzungumza mengi zaidi, ambapo walimtaka Rais Daktari William Ruto na serikali yake kufanya vitu ambavyo vinahitajika na vile vile pia kuhakikisha kwamba matatizo ambayo yanawakabili wa Kenya yametatuliwa. Ni taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa mbele na vile vile pia ukurasa wa 4 na wa 5. Nancy
Na bila shaka Rashid, taarifa ya kuhusu viongozi wa kidini ndio pia imeweza kupewa kipaumbele katika gazeti la The Standard, na viongozi hao wa kidini wanasema kuwa hawafurahishwi na uongozi uliopo sasa, wakisema kuwa wakiliita taifa la Kenya kama a sick nation, na wanasema kuwa wanawalaumu wanasiasa wakisema kuwa tayari wameanza kufanya hata kampeni zao mapema, na pia wanasema kuwa viongozi wanapuuza uchungu wa Kenya. Church leaders berate government for ignoring the pain and protest of Kenya. Na bila ulikuwa mkutano mkubwa ambapo viongozi hao waliweza kuzungumzia hisia zao kuhusiana na uongozi wa kisasa. Na kwenye ukurasa wa 4 kuna taarifa kuhusiana na ziara aliyoifanya Rais William Ruto sehemu ya Ukambani, na wanasema kuwa Ruto's Ukambani tour blurs political lines as Kalonzo allies join. Na hivyo tuliona viongozi wengi wa eneo hilo ambao tunawajua sio wa chama kinachotawala, ni wa chama pinzani, lakini waliweza kuungana na Rais William Ruto katika shughuli hiyo ama aliyoifanya katika eneo la Ukambani ya kuzindua miradi kadhaa katika eneo hilo.
Na pengine nikiongezea tu ambalo Nancy ameweza kulizungumzia hapo suala la rais pale, pia naona ziara yake hiyo ya kaunti ya Makueni, kaunti ya Kitui hapo jana na leo hapo anatarajiwa kuwa katika kaunti ya Machakos.
Kasichana, upande wa kwako.
Ni kwamba ni hilo tumbo joto tu ambalo linaendelea huko, ambapo rais pia amesema kwamba our message is simple, don't be misled by those spreading falsehoods. Look at the projects, jobs and transformations happening across the country. This government is about to deliver, na hakuna kelele. Kwa hivyo rais amesema watupilie mbali ama tupuzilie ama Wakenya wapuzilie mbali kelele za upinzani kwa sababu hawana ajenda yoyote, lakini waangalie tu yale ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kutimiza miaka takriban miaka miwili na nusu kufikia sasa tangu aliposhika usukani wa madaraka ya kuendesha taifa hili. Lakini pia taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni suala zima lile la kama mmeweza kusikia hiyo habari, tume ya NCIC ilikuwa imeweza kusema kwamba 90% ya kazi ama ya ajira katika ofisi za serikali imejaa tu na baadhi na majamii maalum. Kuna tu jamii kadhaa ambazo ndio zimejazwa ama zimewakilishwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi na nyadhifa mbalimbali za ajira katika ofisi za serikali, na vile vile pia suala zima la baadhi tu ya wale Wakenya ambao walikuwa wanalalamika kushawishiwa kwenda kujiunga na vita ambavyo vinaendelea katika nchi ya Russia na Ukraine, bado familia yao ama familia zao zinaendelea kulilia tu serikali iweze kuingilia kati na kuweza kuwasaidia ili wapendwa wao waweze kurudishwa hapa nchini. Kwenu Rashid.
Bila shaka mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10, mpenzi mtazamaji, EACC report puts National Police Service understaffing at 200,000. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna ripoti ambayo ilitolewa na tume ya kupambana na ufisadi na maadili humu nchini, ni kwamba kuna nakisi ya maafisa wa polisi takriban 200,000 katika huduma ya polisi humu nchini, na vile vile pia kulingana na utafiti ama ripoti iliyofanywa na Kenya National Bureau of Statistics inaonyesha kwamba kidogo idadi ya maafisa wa polisi nchini Kenya imepungua kutoka mwaka ama imepungua kwa asilimia 3.6 kutoka maafisa wa polisi 813 mwaka wa 2023 hadi maafisa 104,080 mwaka wa 2024. Kwa hiyo kiufupi, mpenzi mtazamaji, kuna nakisi ya maafisa wa polisi 200,000 katika taifa la Kenya. Kumbuka katika miezi ya hivi punde kumekuwa na zoezi la kuweza kusajili makurutu wa polisi, lakini kwa mara ya pili sasa zoezi hili limepigwa break, limepigwa kumbo na mahakama. Kwa hiyo ni hali ambayo ni ati ati. Mtazamaji, vile vile pia taarifa nyingine ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa pili, why you'll be jailed 10 years, pay 10 million fine if legislature pass fertility law. Ni mswada ambao uliwasilishwa na mbunge Millie Odhiambo pale katika bunge, ile mswada wa kuweza kusaidia mwenzako kupata uzazi. Sasa kuna wengine wanaotumia ndivyo sivyo. Endapo tu Rais Daktari William Ruto mswada huu atautia sahihi na uwe sheria, basi kwa wale ambao mmekuwa na tabia ndivyo sivyo, hususan kwa swala zima la kuweza kuwadhulumu ama kudhulumiana katika swala la kuweza kupata watoto katika zile njia za usaidizi, huenda mkajipata pabaya. Kwa hiyo ikitiwa sahihi tu, chuma mnacho.
Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa 8 kuna taarifa kuhusiana na wale wanaharakati ambao waliachiliwa kutoka nchini Uganda, Nicholas Oyoo na Bob Njagi. Kuna picha wao wakifika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Wawili hao walikuwa wamekamatwa na wakazuiliwa katika taifa la Uganda kwa siku 38, lakini sasa wachanganuzi wanasema kuwa si vizuri mataifa ya Afrika Mashariki kuweza kutumia nguvu za kijeshi haswa katika kuwakamata ama kuwahangaisha wale wanaharakati wakati wa maandamano. Wachanganuzi hao wanasema kuwa ni bora tu kutumia polisi, lakini sio vizuri kuwa mataifa haya yaweze kuwa na ule uzoefu wa kutumia wanajeshi. Na ukisoma taarifa hii ambayo ni ya kukamatwa kwa Nicholas Oyoo na Bob Njagi, walikuwa wanazuiliwa katika kambi ya jeshi kwa siku hizo 38.
Na mtazamaji, nikitupia jicho gazeti langu ukurasa wa 3, naona kwamba yule mtuhumiwa mauaji ya katika hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, inasemekana kwamba ama ripoti ya daktari kutoka hospitali ya Kenyatta iliweza kuonyesha kwamba Kennedy Kalombotole basi hastahili ama hawezi kusimama mbele ya mahakama na kuweza kuendelea na kesi hiyo kwa sababu yuko na tatizo la kiakili. KNH murder suspect mentally unfit to stand trial. Lakini hii ripoti inakinzana na ile iliyotolewa na Mbagathi wiki kadhaa zilizopita, ambapo alisema kwamba walimpata yupo timamu kabisa na anaweza kuendelea na kesi hiyo, lakini hayo yote yataweza kuelekezwa zaidi na mahakama. Na pia nikitupia jicho ukurasa wa 12 naona kwamba wachapishaji wa vitabu hapa nchini wapo na deni, ambapo wanalilia kwamba wanataka kulipwa deni lao la shilingi bilioni 11. Wakasema kwamba shughuli nzima ya uchapishaji wa vitabu ni kama imelemazwa kwa sababu hawezi kuendelea kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali hizo, baada ya kuweza kuwa na deni hilo la shilingi bilioni 11, na wanasema hii huenda ikaathiri sakata ama sekta nzima ya elimu, hususan wale wanafunzi wa gredi ya 10 ambao wanatarajiwa gredi ya 9 wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 10. Naam, kwako Rashid.
Mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo, ripoti inasema kwamba devolved units where your ethnicity dictates employment, na kumeorodheshwa hapa takriban kaunti 29 ambapo wanaajiri watu kutoka makabila ya kwao. Nadhani nikiweka hivi nitakuwa nimeiweka sawa kabisa. Na kaunti ambayo inaongoza haswa ni kaunti ya Bomet ambapo asilimia 97.28 walioajiriwa katika kaunti ile ni jamii kutoka Kipsigis, ikifuatwa na kaunti ya Homa Bay ambapo asilimia 96.98 wengi walioajiriwa katika kaunti ya Homa Bay ni wa kutoka jamii ya Luo, kisha ikifuatwa na kaunti ya Samburu asilimia 96.55 ambapo walioajiriwa pale ni wenyeji wa Samburu. Ziko kaunti nyingi mpaka 29 ambapo 29 ni Laikipia, asilimia 70.06 walioajiriwa katika kaunti hile ni jamii ya Kikuyu. Na hii ni kinyume kulingana na zile zinazoitwa statutory requirements ambapo Angalau mnafaa kuwa mna balance kidogo, lakini hizi ni kaunti ambazo wameandika asilimia kubwa wenyeji kutoka kabila linalopatikana katika kaunti hizo. Pata nakala yako ujisomee wewe mwenyewe zaidi. Kwako Oniancha.
Sijui watatatuaje tatizo hilo, kwa sababu katika hizi kaunti watu ambao wako pale ni watu tu wa hizo jamii, labda wakiangalia kwa national parastatals, kwa sababu naona hapa kuna hii taarifa ukurasa wa 12 nasema half of all parastatal jobs in the country held by 3 communities.
Ndio. Lakini
Nadhani ikifika kimataifa ndio inakuwa tatizo, lakini ukianza kusema kwa kila kaunti, si kaunti kama kwa mfano hiyo Homa Bay, watu ambao wako pale wengi ni wa jamii fulani tu.
naam,
Kwa hivyo si
usiseme jamii fulani Wajaluo.
itakuwa vigumu kusema kuwa tutaleta Waturkana wakuje wa Homa Bay ama tuweze kuwaajiri watu kutoka pwani wakuje Homa Bay. Si hapo itakuwa tatizo kidogo.
Lakini Nancy, angalia, unaona hapo katika mashirika ya serikali kidogo ndo kunafaa kufanywa scrutiny. Lakini ukiangalia katika kaunti nyingi ziko katika ule mfumo kwa kimombo mnasema kwamba cosmopolitans, zimejaza makabila mbalimbali mbali. So lazima kushirikishwa yale makabila ambayo yako pale. Ni kinyume kwa sababu Nancy, leo hii sawa, tukienda Homa Bay tutapata asilimia kubwa ya wenyeji ni jamii ya Dholuo, lakini bado kuna jamii nyingine ambazo zinaishi pale. Kwa hiyo jamani, pia angalau watengeni hata 10% si mbaya muajiri, lakini ukisema kwamba waajiriwe wale ambao wako katika zile kaunti, kuna kaunti nyingine Nancy ambapo wenyeji ni wengi, lakini bado walioajiriwa ni watu wa nje, na utasemaje pale?
Lakini Rashid, pia kulikuwa na gumzo fulani wakati fulani, kwa sababu unaona hiyo tukio ambapo inalazimu ama taifa ama tuseme kaunti fulani kuweza kuajiri watu wake kwa sababu ni watu wa eneo lile ama ni wa jamii ile.
Naam.
Kwa mfano, twende kaunti ya Kilifi ambapo tunatarajia pengine Wagiriama, Warabai, sana sana Wagiriama ndio wanapatikana katika kaunti ya Kilifi. Lakini pia kulikuwa na swala nyeti kidogo, watu walikuwa wanajiuliza kuna baadhi ya nafasi ambazo zimeibuka ama zipo nafasi za kazi katika serikali za kaunti ama katika ofisi tofauti tofauti, lakini unapata kwamba kuna changamoto fulani, baadhi ya wale wakazi ama wengi wa wale wakazi katika lile eneo hawana ile tajriba ya kuweza kukalia zile nyadhifa. Ndiposa inayolazimu serikali ya kaunti iweze kuajiri wale ambao hata kama si wa ile jamii, lakini wapo na uwezo, wapo na tajriba ya kuweza ama wanastahili kujaza lile pengo, basi wanaweza kuajiriwa. Sasa hapo ndo kumekuwa na hilo tumbo joto ama hilo vuta ni kuvute katika serikali za kaunti sana sana.
Lakini hata ukiangalia ni falsafa ya kikoloni hiyo, kwa sababu katika mfumo wa kileo tulisema tunataka ugatuzi, kwamba shughuli zote ziondolewe Nairobi zipelekwe mashinani. Tukisema labda tuende katika kaunti ya Kisii, tunataka kuajiri, lakini wale ambao wanataka kuajiriwa hawana tajriba. Je, kaunti ya Kisii baada ya shughuli hizi kugatuliwa, kwa nini wasiweke taasisi ambazo zitatoa mafunzo kwa vijana wa eneo hilo wawe na ile tajriba? Kwa mfano, labda tuseme kule kwetu Pwani, tunajulikana sana kwa uvuvi na bahari. Labda tukisema kwamba tunataka wale wa vijana kule wakiajiriwa aidha kama ni maritime ama katika hizi taasisi za fishing, kwa nini tusiwe na taasisi ambazo tutawapatia mafunzo punde tu watakapomaliza kidato cha nne? Lakini tunajifunga katika kwamba tunataka kuajiri lakini hawana tajriba. Sasa maana ya kugatua mambo yote kutoka Nairobi kuyaleta chini, Nancy na Kamche, itakuwa ni nini maana yake?
Naam, kweli hapo ni
Na pia kuna kufuatilia tu taarifa hiyo hiyo ya kuajiri watu kutoka jamii moja, kuna takwimu ambazo zinashangaza sana kwenye gazeti hili la The Standard, ambapo wanasema Kikuyu, Kalenjins and Luo have a total of 75,737 jobs in state bodies. And overall there are 299 parastatals which have employed about 146,000 Kenyans. Ndio maana Rashid nilikuwa nasema kuna tatizo wakati ambapo inafika haswa hizi parastatals ambazo ni za kitaifa, ambapo tuna uwezo wa kuajiri watu kutoka kila jamii. Kwa hivyo hatuwezi sema ati unakuja unapata kama pale port unapata kuwa ni jamii tatu tu ambazo ndio wasimamizi wa eneo hilo. Nadhani hapo Kuna tatizo. Kwa kaunti labda tunaweza sema kidogo utapata kuwa asilimia kubwa ni ya sababu kuna kazi ambazo pia wanasema, nitatumia tena kwa mfano kama Mombasa, utasema kama pale kwenye poto wanasema mtupe vijana wetu kazi, na utapata kuwa tunapata kuwa ni vijana tu kutoka kabila fulani ambao watapata, lakini ikifika ni usimamizi wa hizi nyadhifa kubwa kubwa kama wasimamizi wa hizi parastatals, sidhani kama inapaswa kuwa watu kutoka jamii moja, inapaswa tu kutoka kila mtu kila
Lakini je, swali pia Nancy nikuulize, je, hizi jamii zingine wanajitokeza kutafuta hizi nafasi ama tatizo liko wapi?
Nadhani wakati ambapo kazi zinatangazwa, ile advertisement ni nchi nzima, kwa hivyo kumaanisha kila jamii huwa inajaribu kupata zile nafasi, lakini kulingana na hii National Cohesion and Integration Commission, mwenyekiti alisema kuwa utapata kuwa kazi hizi zinakuwa advertised kila mahali, lakini ni jamii tu fulani ambazo zinapewa nyadhifa hizi.
Ni swala ambalo tukiendelea kulijadili, mpenzi mtazamaji, tayari Daktari Samia Suluhu ashachaguliwa, tutalijadili mpaka Museveni achaguliwe, tayari Paul Biya ashaapishwa, tutalijadili mpaka Kenya tufikie mwaka 2027, lakini halitaleta mwafaka. Mtazamaji, tunaarifiwa kwamba kwa sasa tuweze kupata pumziko fupi, ikiwa ni saa 1 ikielekea dakika 21 saa za kanda ya Afrika Mashariki.